Ataibuka na ushindi na kuweza kupenya katika fainali. Tayari tuliona Juventus hapo jana wakijikatia tiketi ya kufuzu hadi fainali, timu ya kwanza kuingia fainali ya klabu bingwa barani Ulaya mwaka 2016, mwaka 2017. Hebu tupitie vikosi vyote viwili na wakufunzi wote wawili. Tumwangalie Zizou Zinedine Zidane akiwa anaiongoza timu ambayo alishinda nayo, miongoni mwa wakufunzi ambao ameishinda taji hilo akiwa mchezaji mwaka 2002 na pia akiwa kama mkufunzi mwaka 2016. Ndio mabingwa watetezi na huenda ikawa timu ya kwanza kuweza kunyakua taji hilo mara mbili mfululizo kwa miaka mingi. Tuangalie kwanza Diego Simeone, kikosi chake kitakuwaje leo, ili kuweza pia kusaidiana na wachanganuzi wenzangu walioko kwenye studio. Kikosi cha Diego Simeone cha Atletico Madrid, Jan Oblak ambaye alijaza pengo la linda lango huyo ambaye alienda klabu ya Chelsea, Thibaut Courtois, na kulijaza pengo vilivyo, kuweka nafasi nzuri katika ulinda lango. Alafu katika safu ya ulinzi yupo Juan Fran, Diego Godin, Savic na Filipe Luis ambaye wakati mmoja pia alikuwa mchezaji wa Chelsea nchini Uingereza. Katika safu ya kati yupo Saul Niguez, Gabi kiungo wa kati wa Hispania na pia Koke ambaye ni mchezaji wa Hispania. Katika safu ya mashambulizi yupo Carrasco, Kevin Gameiro na pia Antoine Griezmann ambaye ndiye mshambuliaji wanamtegemea sana. Adura Masami, kwa haraka haraka tuangalie kikosi cha Atletico Madrid. Ni kile kile ambacho pengine kilicheza mechi ya kwanza na mechi ya kwanza kidogo walipotezwa.
Ndio.
Sasa katika safu ya kati washambuliaji hawakupata mipira na ikamlazimu Diego Simeone kufanya mabadiliko ya haraka, lakini mabadiliko pia hakufanya, hayakuzaa matunda. Leo wanahitaji kucheza mechi gani ilikuwa timu ya kwanza kuweza kupindua matokeo ya mabao matatu mtungi na kufuzu fainali?
Nafikiri leo kidogo ni mimi ningekuwa kocha wa Atletico Madrid, ningemuingiza Fernando Torres. Alimuingiza juzi kwa hiyo mechi niliona first leg alimuingiza, lakini alimuingiza kwa kipindi cha pili.
Naam.
Ningemuingiza kwa sababu nimekuwa niko na Antonio Griezmann na uchezaji mzuri wa Antonio Griezmann na Fernando Torres. Pia Godin amekuwa akitepatepa, nimekuwa nikiona mechi mingi Diego Godin, nione kama safu yake sasa ya kukimbia ile pesa yake kwa mpira sijaona kama ako nao sana. Sababu amekuwa akipoteza chance, hata hapo Ronaldo amekuwa akitumia chance yake sana. Filipe Luis kidogo pia ni takola mzuri, lakini pia naye ni mtu wa kupeana makadi ya haraka haraka. So ninaona Carrasco ni mzuri kwa kukimbia, kwa kuhold mpira, siwezi kamweka nje kabisa, lakini hapo katikati kati ya Gabi na Koke inafaa kutakuwa ile weza kumiliki, kwa sababu unajua pia hapo wachezaji wa Real Madrid pia najua wako na ile safu ambayo iko very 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 strong.
Naam.
So kuna pia defender wao wanaitwa Gomez, Koke Gomez wa Atletico Madrid anarudi kwa mechi ya leo. Nafikiri pia atachukua nafasi ya Savic, lakini kwa wachezaji wote mimi niko na haja, angekuwa na uwezo wa kuingiza Fernando Torres, huenda mambo itabadilika katika hii safu ya ushambulizi wa
Kati, kabla tuzungumzie safu ya mashambulizi, hebu tuangalie ulinzi, manake endapo wanataka nafasi ya kufuzu fainali basi lazima wazuie wasifungwe bao hata moja, manake wakifungwa bao moja mchezo umekwisha.
Ya kwanza vile mmesema ati hii ndio ilicheza first leg. Kwa first leg Juan Fran au kucheza hiyo right back au kulikuwa na Hernandez, Lucas Hernandez ndio alicheza hiyo first leg.
Hernandez ya kweli.
So hii second leg, okay, Juan Fran ndo anakuwa nini first choice wao. So ambapo utasema hiyo ndio first 11 ya Diego Simeone. So mi na expect watakuwa wamechangamka kabisa. Kwanzia huko nyuma wako sawa kabisa.
Nyuma wako sawa.
Lakini nyuma wako sawa, katikati hapo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuongeza ambaye atawa support vile kushinda hao. Huko mbele ingawa huyo anasema Fernando Torres, okay, ukiangalia hii season Gameiro amekuwa sana top, form yake imekuwa top sana kushinda hao wengine.
Chini ya miaka 3.
Naam. Na tuangalie kuhusiana na ushambuliaji, maanake itakuwa ni safu itakayotegemewa leo. Dan Ogega, Antoine Griezmann alipotezwa katika mechi ya kwanza kuonekana sana vile, na pia Kevin Gameiro ikamlazimu mkufunzi Diego Simeone kufanya mabadiliko ya haraka, kina Torres wakaingia, lakini pia hawakuzalisha yale matunda yaliyohitajika. Leo wana kibarua kigumu sana washambuliaji.
Ni kweli kibarua ni kigumu, lakini venye uliuliza swali la kwanza kwamba wangefanya nini ndio ndiposa watoboe katika mchuano wa leo. Ningependelea sana wabadilishe mfumo, wacheze na walinzi watatu kwa sababu wanahitaji bao kwa namna yote ile. Iwapo watafunga bao katika dakika 10 za mwanzo, wanaweza kuwa na tumaini kwamba wataongeza mengine mawili, labda walazimishe mchuano uende katika muda wa maongezi. So labda hapo mbele ningependa akibadilisha keka walinzi watatu, aweke Torres na Gameiro wacheze katikati, alafu Carrasco acheze 11, Griezmann acheze kama 10. Tunajua unambabatiza ni mpinzani, unajua kwamba uko tatu nyuma, unaona unahitaji bao by all means, so hakuna maana ya kulinda, unaona. Na hapo katikati Gabi Fernandez sioni kwamba mbio yake inatosha, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ametulia sana, anapenda kuwa na mpira, labda distribution yake ni mbaya.
Hapo ni kibarua kizito kweli.
Ni kibarua kigumu bila shaka. Kwa haraka haraka kabla ya kwenda pumzikoni, tuangalie kikosi cha timu ya Real Madrid ambao watakuwa ugenini leo chini ya ukufunzi wa Zizou. Madrid, Keylor Navas katika ulinda lango, alafu yupo Marcelo, Varane, Sergio Ramos na Nacho katika safu ya ulinzi. Safu ya kati ni wachezaji watatu, Casemiro, Toni Kroos na Luka Modric, alafu safu ya mashambulizi yupo Isco, Karim Benzema na Cristiano Ronaldo. Ni timu ambayo imetulia. Dan Ogega, kwa haraka haraka.
Hapa unajua Real wako na advantage kwa sababu kwa wanaongoza mabao matatu na wanaenda kucheza away. So inamaanisha wakipata bao lolote inamaanisha kwamba Atletico itabidi wafunge matano. So naona Real wataenda ile mbinu ya kufunga bao la mapema wamalize mchuano. Na ukiangalia kwamba Cristiano, kila mtu anacheza mchuano ndiye ampatie cross afunge.
Kabla ya kwenda pumzikoni, matokeo ubashiri itakuwa ngapi ngapi?
Naam. Hapo 0-0 kwa sababu Real wanajilinda vizuri na Atletico pia hawatataka kufungwa.
0-0. Curtis, matokeo unaona akienda upande gani?
2-1 Real Madrid.
Lazima mambo ngoma lazima uvutie kwako. Na Adura Vansami,
Atletico watashinda, lakini historia itafanyika siku ya finali kati ya Real Madrid na Juventus. Kutakuwa na historia.
Tutakuwa na historia. Kwa hiyo Real wanabeba.
Ndio. Washaenda. Hapana, sio hapana.
Wanabeba.
Kutakuwa na historia lakini si Real Madrid itachukua.
Ni historia gani ambayo unaijua? Na mtazamaji, hebu tupumzike kidogo, lakini tutarejea katika awamu ya tatu na funga kazi ya Zilizala Viwanjani. Usiende mbali.